Eneo zuri kabisa ndani ya boksi la Simba Sports Club, lakini wanakosa mawasiliano mazuri. Moja ya kitu ambacho kama wataendelea hivi, tazama namna alivyompita ni Anthony Mligo, lakini pasi aliyopiga akapiga pasi fyonko.
Yeah.
Wakati huo Kulbal alikuwa katika eneo zuri kweli kweli.
Yes, katika striking point ya De Marien Keng ndio aliyekaa kati kwa ajili ya kuhakikisha kaunti ya mabao inasoma kitajiri. Sasa mali inapigwa upande juu, mali wanachukua vijana wa De Marien. Traore upande wa juu anaangalia kusogea cheze na nani. Diaro tayari ashasogea katika eneo la mbele, nambari 11 anajaribu kuweka sasa, imeshushwa chini kwa Kolibali. Kolibali ananyunyiza, kinapigwa pale kichwa Yakubu wa kwanza, lakini kwamba go!
Mwamuzi anasema ni offside,
Mwamuzi anasema ni offside. Simba wajiangalie sana, bado anashangilia De Marien.
pasina shaka ni goli.
Pasina shaka Keng amefanikiwa kuweka nafasi ya goli. Mare maamuzi tu ya mwamuzi yanasikilizwa. Je, hii inaonekana mwamuzi amekubaliana nao, si offside.
Ngoja tutazame kile ambacho mwamuzi wa kati atakingamua, lakini tayari Yakub Suleiman milingoti yake mitatu imekwisha kutikiswa dakika tu za mapema. Mwite Nkeng jezi namba 34.
Ile kauli ya Simba ya tunatoka inakosa uhalisia.
Wamejichanganya wao Simba Sports Club. Tazama namna ambavyo walikosa umakini. Alichekechwa Lucien Delok, ikapigwa upande wa chini, iliguswa kidogo, wakachanganya na kati ya Shomari Kapombe na Lucien Delok, kisha Kenga akaweza kutia mpira ule katika nyavu za Yakub Suleimani.
Simba mwamuzi wakati kaamua ni goli.
Ni goli.
Sasa Simba wanacho kibarua cha kurejesha goli ambalo tayari wamefungwa. Simba Sports Club
Kama kibarua kitakuwa hivi, Simba Sports Club siku ya leo ana kibarua kizito kweli kweli. Mwalimu anaweza kufanya mabadiliko, ayafanye bado mapema, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Tazama alivyomchekecha Lucien Delok, lakini akafanikiwa kuvusha mpira ule. Yakub Suleiman akaweza kusafisha mpira ule, kisha Shomari Kapombe akakwenda kutoa na wananufaika Stade Malien kwa kona.
inapigwa pale kona, kichwa kinakuwa kinakanyunyiza mali na kwenda kambani. Go! Simba Sports Club, Demali yenu wanamnyonyoa jinsi wanavyotaka. Simba Sports Club anachapika, anateseka nchini Mali, ameingia bila visa, kimemramba. Yakub mlinda mlango ambaye ameshindwa kuitetea Simba Sports Club. Nani alaumiwe? Simba Sports Club ama Yakub?
Ukitazama ni makosa ya kiulinzi ambayo yamefanyika dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tazama wakati pasi inapigwa katikati ya wachezaji watatu, inapigwa pasi ile, lakini ukitazama Yakub Suleimani amesimama katika mlingoti wa kwanza, lakini mpira unakwenda kupita katika mlingoti wa pili. Simba Sports Club wanakufa dakika za mapema kabisa. Mwite Sampara ndiye anayekwenda kuwapatia bao la pili Stade Malien. Stade Malien 2, Simba Sports Club 0.